Sharifu Majini, elimu kwa wote.
Dalili ya kwanza ya mtu ambaye amesibiwa na majini ni kuota anafanya tendo la ndoa, kuota unakula nyama za msukule, kuota majinamizi, unakabwa, na ukiwa una nuksi katika maisha yako ni moja ya dalili kwamba wewe una majini. Na ukiota kwamba wewe kazi upate ukai na kazi ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiota muonekano wako au ukijiona muonekano wako sio mzuri, upendwi na watu, ni dalili ya kuwa na majini. Na kuota kuto kupata mimba, mimba kuharibika, kuto kupata period, period kuongezeka, maumivu makali chini ya kitovu, maumivu makali ya tumbo, period kupitiliza miezi miwili mitatu, ni dalili ya kupata majini. Na kama unaua watoto wachanga ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiona kazini cheo upande, elimu yako nzuri, umegraduate vizuri, unachukiwa na wenzio, dalili ya majini. Na ukiota wewe una hasira au kikaa una hasira mara kwa mara kazini au nyumbani, unapiga watoto, kuwa na hasira na watu, biashara, madukani, sehemu mbalimbali, ni dalili ya majini. Ukiona usingizi upati, msongo wa mawazo, ni dalili ya majini. Lakini ukiwa pia hujaoa au kuolewa na umekaa muda mrefu na swala la kuoa au kuolewa ulitaki, ni dalili ya majini. Na kama unataka dua ya uhakika dhidi ya kujikinga na maradhi haya ya korona na maradhi mengineyo, haya yapo, yatapita na yatakuja mengine zaidi na zaidi. Kama utanifuatilia katika YouTube yangu, andika Sheikh Sharifu Majini, Facebook Sheikh Sharifu Majini, Instagram Sheikh Sharifu Majini. Sina ukurasa wa Twitter. Nifuatilie katika mitandao hiyo ya kijamii. Namba zangu 0715 58 15 52 na 0754 58 15 52.
Habari za wakati huu mtazamaji mpendwa wa Masjid Mtoro Online TV, lakini pia leo ikiwa ni siku njema zaidi, siku nzuri, kwa pamoja tukishirikiana na online ya Sheikh Sharifu Majini International. Tuko nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam kukuletea jambo jipya kabisa. Yangu matumaini nataka kujua ni jambo jipya hili ni jambo la namna gani. Studioni leo niko na Sheikh Sharifu Majini International. Labda niseme Sheikh, kwa mara nyingine nikwambie karibu hapa ambapo tumekutana. Maana tuko nje ya Dar es Salaam lakini tuko studioni hapa tukiwa na mwendelezo wa vipindi.
Asante sana, nashukuru. Naam. Ndio.
Nimekutafuta siku nyingi na tukapeana ahadi baada ya kupiga simu ukaniambia nitafute nitafute, biidhi na leo tumekutana. Moja ya mambo ambayo watu wanakujua sana, lakini pia kwa kutumia fursa hii leo Mtoro TV na Sharifu Majini International Online tukiwa tumekutana kwa pamoja na tunafanya kazi kwa kushirikiana, wakujue tu kidogo, halafu niingie kwenye mada yangu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Nafikiri wengi mnanifahamu, naitwa Sheikh Sharifu Majini International maarufu, na jina langu la kuzaliwa ni Hussein Muhammadi Msopa, na kazi hii sasa nimeianza huu takriban ni mwaka wa 20. Nashukuru Mungu alhamdulillah, toka 1996 nilianza kazi hii rasmi kwa kutembea nchi mbalimbali katika bara la Afrika, na kipindi hiko nilikuwa natoa mada nikizungumzia hali ya Uislamu katika bara la Afrika, na mpaka leo nimeweza kutembea katika mataifa yote ambayo yanatuzunguka katika nchi zetu Afrika Mashariki na Kati, mfano Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Malawi, Msumbiji, mona bwana pamoja na Angola, Congo Brazzaville na mataifa mbalimbali yakiwemo South Africa, Lesotho na mataifa mengineyo. Kwa hivyo alhamdulillah nimetembea nchi nyingi na nimekutana na watu wengi, na kipaji hiki kiliweza kuvumbuliwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo nilipokuwa nimepata fursa ya kukutana na watu wa West Africa, tunasema mataifa kama vile Mali, Senegal, Nigeria, unajua ni wengi sana wale Kongo. Kwa hivyo wakanipenda, waliponipenda wakanifundisha, nikaingia katika baadhi ya twarika Tijania ipo kule, ambapo hii twarika Tijania inatoka katika nchi za West Africa, lakini pia nikakutana na twarika Qadiria iko pale, nikakutana nao kwa sababu mimi napenda sana mambo ya twarika.
Naam. Twarika
Ala bidhikrillahi tatma'inna alqulubi, basi lazima tufanye dhikri ya kumtaja Mungu haswa kuanzia ndani ya nafsi zetu. Unajua Mungu usimtaje nje, anza kumtaja ndani mpaka nje.
katika moyo.
Kwa hivyo mimi napenda twarika na napenda pia adhkari ya kumtaja Mwenyezi Mungu kwa majina yake, kwa kutumia viumbe pia watukufu, mahudami kina Mahfarkushi, Azra la Iji, ya Huwa, Amluni na mengineo. Kwa hiyo ndio hivyo.
Shukran. Mtazamaji wa Shariff Majini International TV, lakini bila kusahau Mtoro TV, ambao kwa pamoja tukiwa tunashirikiana kuhakikisha unapata jambo kila siku inayokwenda kwa Mwenyezi Mungu. Yenu ambayo mliituma message nimeweza kuyafanyia kazi na nimemtafuta Sheikh Shariff Majini International kuweza kuwa naye. Ni kilichosababisha ni kutafute Sheikh. Watu wanakujua namna zako, tiba unazofanya na namna moja ama nyingine unakuwa unafanikiwa sana. Swali limekuja, kuna watu ambao wako nje na unaonekana unawatibu sana watu wa nje. Hawa wanataka kujua unawatibu vipi watu wa nje.
Kwanza alhamdulillah rabbil alamina, namshukuru Mwenyezi Mungu, na katika kumshukuru Mwenyezi Mungu naweza nikasema kwamba niko ndani ya media au katika vyombo vya habari mbalimbali.
Tayib.
Huu sasa ni mwaka wa 5 bila ya kupumzika katika media, mwaka wa 5 bila ya kupumzika.
Katika media.
Na naweza nikafikiria kwamba sijisemei, ila kwa upande wangu na wagonjwa wengi sana kutoka mataifa mbalimbali, na wengi walikuwa wakija na watibia ofisini kwangu. Watu wa Kenya ndio usiseme, wa Kenya ni wengi sana. Kwa siku nilikuwa napokea wa Kenya kuanzia watatu mpaka wanne. Yaani ndani ya mwezi mmoja naweza nikapokea wageni kutoka Kenya wanafika mpaka 30. Na wengi wanatoka Mombasa.
Hapa Sheikh, ina maana Sheikh, ina maana hapa wanakuja moja kwa moja ofisini.
Wanakuja moja kwa moja. Hawa wanazungumzia Afrika Mashariki na Kati, wanakuja moja kwa moja.
Naam.
Nimepokea wageni kutoka South Africa, alikuja mtu mmoja na mke wake, alikuwa hapati watoto, ambaye huyu mtu sitaki kumtaja, ni rafiki yangu. Tukamfanya dua pale na mke wake, yeye ni South Africa na yeye mwenyewe akapata, sasa hivi ana mapacha wawili. Kwa hivyo nimepokea wageni kutoka South Africa, nikapokea pia wageni kutoka nchi jirani ya Msumbiji, nao wamekuwa wakija kutoka katika maeneo ya Palma, Mueda na Mpula na Pemba, wamekuwa wakija. Lakini pia tumepokea wageni kutoka Burundi pamoja na Rwanda na Uganda. Lakini wageni wengi zaidi ni wageni kutoka katika Jamhuri ya Kenya. Wakenya ni wengi sana. Lakini nimepokea wageni kutoka Komoro. Komoro wageni nao ni wengi, japo kwamba Kiswahili hawajui, wamekuwa wakitufuatilia mara kwa mara. Kwa hivyo wageni umeuliza kwamba wa nje ya nchi
Wanapataje tiba?
tunawapataje tiba? Mimi na wageni ambao moja kwa moja mtu anapokupigia simu au anapokuona katika YouTube, mashallah, leo Masjid Mtoro Online ndo online ya kwanza Tanzania ambayo ina subscribe wengi sana.
Naam. Tayib.
Watu wanaiangalia na wanaifuatilia, na wanaifuatilia kutokana na uhodari na namna mashehe mbalimbali wanavyofanya kazi za tiba na kila namna. Tunasema kwamba tunapokea wageni wengi wanatufuatilia kutokana na hizi online TV, na ndugu zetu wengi ambao wako nje ya nchi ambao wanajua Kiswahili wengi sana huwa hawapendi kufuatilia ma online ya nje, wanapenda kufuatilia online za Tanzania.
Za Tanzania.
Kwa hivyo mtu amesubscribe kabisa pale, kwa hivyo anajua kabisa kwamba tukio lolote litakalotokea yeye analipata. Mfano kwangu mimi sasa hivi na subscribe wasiopungua kama 27,000. Mimi niko chini sana, nyinyi mko juu huko mnakimbilia kwenye malaki.
Naam.
Kwa hivyo wale ambao wamenifuatilia mimi wakiona mada zangu, na mtu wa nje huwa hakuamini kwa siku moja, kwa sababu matapeli ni wengi.
Sawa sawa.
Watu wengi wamekuwa wakitumia jina la Sharifu Majini kama Facebook humo, watu wengi wamekuwa wakitapeliwa sana Shemzia. Wamekuwa wakitapeliwa sana kwamba mtu anajifanya yeye ni Sharifu Majini na nini, anamchukulia hela yake na baadaye hamfanyii tiba. Kwa hivyo mtu akishaniona mimi zaidi ya mara mbili, mara tatu, mara nne, ananipigia video call. Na wewe mwenyewe ni shahidi, umeona hapa tulipo sasa hivi, sitaki kuonyesha kwa mbali, inaweza ikaonekana na ndugu yangu kameramani hapo anaweza akairekodi kwa mbali.
Ndio nilikuwa nataka kuja hapa tuliongelee hili. Naam.
Unaona hii nimetumiwa ni MoneyGram. Sasa hivi MoneyGram hii kutoka Ujerumani imeingia, na hii MoneyGram ni zaidi ya dola 600 za Kimarekani mtu ametuma, hajawahi kuniona, umeona bwana, na amenisikia tu.
Tayib.
Kwa hivyo ameamua kutuma hiyo, na anatuma kwa sababu ya mapenzi yake kwa kuniona nimfanyie visomo. Na mimi huwa namfanyia mtu visomo vya direct, maana yake yeye anakuwa katika simu na mimi nakuwa katika simu. Nachomwambia, nenda supermarket kanunue labda Maul Wardi, kanunue labda rose water, kanunue labda miski, kanunue labda ubani maka, ubani mashtaka, nenda kanunue labda perfume unayoipenda nzuri. Kaa katika chumba kizuri kama hapa studio, jipulizie, alafu kaa tulia. Tunapendaga nimfanyie mtu kisomo cha moja kwa moja cha WhatsApp.
Naam.
Kwa hivyo anavaa microphone katika masikio yake na mimi naangalia kama ni kisomo nachomfanyia, kama ni rukia, Maanake naanza baada ya billahi minashaitani rajim, na mimi nachukua udhu, naweza nikawa peke yangu au nikawa na mashekhe wengine. Tunaanza kisomo watabau ma tatlu shayatina ala mulki Suleiman wa makafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna nasa sihra.
Tayib.
Kuna wengine wanapandishaga na kuna wengine hawapandishi. Wale wanaopandisha, kwanza unamuuliza mtu kama unapandisha, naomba uwe na msaidizi, ili maana yake atakapopandisha wakimzidia aweze kusaidiwa.
Ukipandisha uweze kusaidiwa pale.
Na mara nyingi kisomo hiki tunamsomea siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Siku ya sita atupe mrejesho kwamba ameendeleaje baada ya kisomo chake, na wakati huo tunamwagiza atafute mafuta ya habat saudau. Yale mafuta ya habat saudau, kuna mtu yuko Ulaya ana matatizo ya uzazi, ana matatizo ya ndoa, ana matatizo ya kazi, ana matatizo ya biashara, ana matatizo ya mahusiano, ana matatizo nyota yake. Unaposema nyota, watu huwa wanatafsiri vibaya. Oh, mshirikina, ushirikina, ushirikina. Nyota vipo wakati nyota zipo na Mungu mwenyewe kazitaja, wanajimu idha hawa kazitaja.
Naam.
Si zimetajwa nyota jamani? Zimetajwa zote, zimezungumziwa. Hata Nabii Yusuf katika ndoto ambazo alizoota nyota 12 zinamsujudia. Umeelewa vizuri? Na alipoziota nyota 12 aliziota Nabii Yusufu, mtu aliziota ambaye alikuwa ni mfalme. Nyota 12 kaziota, alafu baadaye akaota ng'ombe. Umeelewa? Ng'ombe walionona na ng'ombe ambao hawajanona. Lakini zilitajwa nyota, zilikuwa zina maana gani zile nyota? Zina tafsiri yake. Sasa maana yake unaposikia mtu kwamba ametajwa superstar, nini maana ya superstar? Ni mtu ambaye anayeonekana kwamba akitokeza sehemu Shemzia au akitokeza sehemu Sheikh Abedi hapa, mkurugenzi wa Masjidi Mtoro, katokeza sehemu watu wanasema naam Abedi, kila mmoja anafurahi. Lakini kuna mtu akitokeza sehemu kila mmoja kanuna, kila mmoja akakasirika, na huyu naye. Ukienda sehemu kuomba kazi watu wote wanakuchukia, watu wote hawana furaha na wewe. Ukienda sehemu kuomba kazi watu wote wana furaha na wewe, watu wote wanakupenda. Na ukienda sehemu kufanya kazi ndani ya miezi miwili mitatu unapanda cheo kinaongezeka, unakuwa fauka darajati, kwa Mwenyezi Mungu amekunyanyua, amekuinua.
Amekuinua.
Tunasema kwamba nyota ya huyu mtu imepanda. Kwa nini inaitwa nyota? Nyota ni kisayari kidogo ambacho kinang'ara na kuwaka, ambacho kina mvuto, ule mvuto wake ndio mwanadamu unamuingia. Kwa nini tusitaje jua? Kwa nini tusitaje mwezi? Tunataja nyota kwa sababu gani? Nyota zina historia kubwa. Sasa mwanadamu huyu ambaye yuko nje ya nchi anafanyiwa kisomo ndani ya wiki moja. Kuna visomo vikubwa Jaushen Kabiru, kuna visomo vikubwa vya kawaida Taiba al-Asmau, kuna visomo vikubwa vya Saiful Qati'i, kuna visomo vikubwa vya kila namna ambavyo wewe mwanadamu unasomewa. Labda unaweka nia yako, nawaitu an aqra as-Saiful Qati'i min kulli albalai almunjiyati wasihri walmaradhi walhuzuni walami walghami wa baadati kulli sui bihaqi Saiful Qati' bihaqi surati Yasin. Unasomewa. Mfano, kuna mtu anataka kusomewa Yasini raba 3000, dua yako inataka Yasini 4000, dua yako wewe unataka tuchinje labda ngamia, dua yako inataka labda tuchinje ng'ombe. Katika mashekhe Dar es Salaam walioongoza kuchinja ng'ombe ni mimi. Mimi nimeshachinja ng'ombe wanafika hata 50. Kwa mwaka mmoja naweza nikachinja ng'ombe mpaka 20. Hivi tu mwezi mmoja nyuma tumechinja ng'ombe watano sita. Ukiingia kwenye YouTube yangu unaona dua za vichinjo zina maana kubwa. Watu wanachinja ngamia, wanachinja mang'ombe ili mambo yao kufunguka. Lakini katika watu wa nje kuna mtu ambaye anakupa sadaka nzuri na kuna mtu ambaye anakupa sadaka ndogo.
Naam.
Mimi nishapokea sadaka shekhe, nishatumiwa mpaka paundi 5,000. Yuko mtu Uingereza. Nishatumiwa mpaka paundi 10,000 na ninasema niko ndani ya mwezi wa Ramadhani. Yuko mtu nje ya nchi.
Na mara tu baada ya kumfanyia dua hizi
Nishatumiwa kabla na baada. Yani mtu anakuamini kabla na baada. Unapoanza naye anakuamini na mambo yake yanapofunguka. Mfano mtu umemfanyia kisomo, dili lake ni la paundi 100,000. Unajua paundi 100,000 ni shilingi ngapi?
nyingi Sheikh, nyingi kabisa.
Tunaweza tukatafutana hapo. Shekhe, mimi nina dili la paundi 100,000, ikifunguka namuuliza nikufanyie, ikifunguka dili la paundi 100,000 nikupe, unanipa shilingi ngapi? Anakuambia shekhe, nitakupa paundi 10,000. Paundi 10,000 ni milioni 30. Paundi 10,000 ni milioni 30.
30.
Milioni 30 mtu wa nje mwenye imani anakupa, anajua nampa huyu mtu nimemwamini na kashanifanyia mambo yangu yamekubaliwa. Kuna mtu yuko Uarabuni alikuwa na nyumba anauza na kiwanja, kanambia shekhe, Mimi nyumba yangu na kiwanja changu nauza thamani yake ya Tanzania si chini ya milioni 400. Nikamuuliza katika milioni 400 mimi utanipa ngapi? Akanambia shekhe, taja wewe. Nikamwambia katika milioni 400, katika 400, katika kila 100, katika kila 100 naomba utoe mimi milioni 5.
Kila
Jumla ngapi?
120.
Kanitumia, alhamdulillah, maisha yanaenda. Sisi ndio kazi yetu. Tumesoma dini, lakini pia Mwenyezi Mungu ametupa baraka, lakini pia Mwenyezi Mungu ametupa karama. Karama anatoa Mwenyezi Mungu, na baraka anatoa Mwenyezi Mungu, na mafanikio anatoa Mwenyezi Mungu. Tunaimuomba ni Mwenyezi Mungu. Na zipo dua ambazo mtu ukiombewa, maana yake tunamlazimisha Mwenyezi Mungu. Anasema katika Qur'ani, qumil laila ila qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattil alqur'ana tartila, kwamba usiku unatakiwa usimame uzidi sana katika kuisoma Qur'ani. Qur'ani tuisome sana. Kuna aya ambazo ukizisoma mtu unapata utajiri, utajirisho. Kuna dua ambazo mtu ukizisoma unapata mafanikio. Kuna adhkari ukitaja kwa idadi yake, kama ulikuwa na deni, deni linafutika, unalifuta. Kuna adhkari ukisoma, kama kuna mtu ulikuwa ukimdai yale madeni kwamba anakulipa. Na kuna namna ya dua ukisoma, kama unataka kupanda cheo, unapanda cheo. Sasa binadamu wanatofautiana. Yupo ambaye atakupa bwana, mimi nina uwezo wa kutoa 100,000, na uwezo wa kutoa 200,000, maana watu wasije wakakimbia wakasema Sharifu Majini ni mtu wa mapaundi.
Nitakupa kingi. Anataja hela nyingi.
Nasemea visa vyenye historia vinavyohusu maisha yangu. Nusu ya maisha yangu na faida ya maisha yangu ninayoipata inatokana na visomo ninavyowafanyia watu, kwa sababu ni visomo vya haki.
Sheikh, mtazamaji wa Masjid Mtoro TV na Sheikh Sharif Majini International TV, kwa pamoja tukiwa tumeshirikiana hapa na nakuletea kile ambacho umekiuliza kwa muda mrefu sana. Nikija kwako Sheikh Sharif Majini International, niseme walikupiga, nikimaanisha kwamba walikuwa wanatumia jina lako vibaya kuwatapeli watu. Hizi ulikabiliana nazo vipi mpaka kuweza kuziweka sawa sasa na ukawa umenyoka kuhakikisha kwamba watu wako sasa wanakuwa vizuri na mpaka unafanikiwa kuwatibu watu wa nje zaidi?
Kwanza kabisa kitu kimoja, alhamdulillah rabbil alamin, mimi huwa nafanya dua maalum kwamba kilicho changu cha halali kifike na anayetumia jina langu kisimfikie yeye kama sio chake.
Naam.
Ukiingia katika YouTube yangu pale, katika zile nini presentation zangu zimeandika namba zangu ni 2 tu.
Naam.
Namba za Sharifu Majini ni 2, na ni hizo ambazo hapo Masjid Mtoro Online wanaweka.
Zinapita hapo.
Sina namba nyingine zaidi ya hizo. Na pia huwa nawaambia watu tahadhari na matapeli. Mtu anaweka picha ya Sharifu Majini, anaweka video ya Sharifu Majini, ikifika kwenye hatua, ikifika sehemu ya namba, anafuta zile namba, anaweka ya kwake.
Ndio hapo sasa napotaka kujua Sheikh. Naam. Na anaandika jina Sharif Majini, anaweka ya kwake.
Kwa hiyo namba yake yangu wewe uione. Ndio maana huwa nawaambiaga Sharifu Majini ni tofauti na wengine, mpigie video call. Mimi ukiziona tu ndevu zangu utajua ndo mwenyewe. Wewe ukishaona mtu unampigia video call anaanza kukukatia, ya kwanza anakata, anakwambia tuma hela niko busy. Mwambie shekhe, situmi hela mpaka nijue ni wewe.
Nikuone
Situmi pesa mpaka nijue ni wewe. Maana yake mtu akiibiwa kataka mwenyewe. Anayeibiwa ametaka mwenyewe. Kwa sababu wewe kwa nini usimpigie mtu picha video call ili ujue kwamba huyu ninaye dili naye ni yeye au na dili na mtu mwingine? Namtaka Shemzia, namba yake naijua, piga video call. Sasa hivi dunia ni kiganja, dunia imeturahisishia mkononi.
mkononi. Naam.
Ukipiga mtu unamuona WhatsApp call.
Ah, ndio mwenyewe huyo.
Umeona huyu mama hapa nimeongea naye sasa hivi, nimemwambia na rekodi tena, anapiga huko Ujerumani, kavaa barakoa.
Nimeona kavaa barakoa.
Kwa hivyo yeye kaniona na mimi kaniona, karidhika, katuma hela. Maana yake kama ningekuwa sio mimi angeweka doubt kwamba huyu sie. Kwa hivyo mtu akiibiwa sasa baadaye anarudi kwangu, namuuliza wewe mpaka unaibiwa unarudi kwangu why? Mbona mwanzo wakati unatuma zile hela ukunitafuta? Mpaka unatuma hela unatapeliwa ndio unanitafuta. Na katika tiba anayetibu ni Mwenyezi Mungu, anayeponya ni Mwenyezi Mungu.
Naam.
Leo mashekhe ni wengi katika mitandao, watu wamekuwa na tabia sana, haswa watu wa Ulaya. Mimi nishatoa hela nyingi, nishapita kwa mashehe hawa na hawa na hawa. Sawa, ushapita kwa mashehe hawa na hawa. Hayo ya mashehe wengine tuwaachie wao. Na mimi pia kwa wengine naelezewa. Kama wewe unavyokuja kuwaeleza hao mashehe wengine kwangu mimi, na hata mimi pia kwa wengine wanaelezwa, kwa sababu wanaokuja wote hawawezi kupona kwangu ila kwa idhini yake Mungu. Kwa hivyo unapomwona mgonjwa anaanza kueleza ya wengine, maana yake anaweka tahadhari, usije ukamtajia sadaka kubwa au sadaka ndogo. Mtu anakwambia nimetoa sadaka naweza nikajenga mpaka nyumba. Tiba ni imani. Huwezi wewe kutibiwa leo ukapona kesho.
Yupo mtu anatibiwa leo anapona baada ya mwaka mmoja. Yupo mtu anatibiwa leo anapona kesho. Yupo mtu anatibiwa leo anapona baada ya wiki mbili. Kwa sababu unatakiwa uwe na imani na ile tiba ambayo unayofanyiwa, ukiwa unajua kwamba anayetibu ni Mwenyezi Mungu, na haswa watu ambao wako mataifa ya nje ya nchi, ambao saa nyingine katika dunia hizo wanazoishi hawana mashehe wa Kiswahili, hawana mashehe wa Kitwarika, hawana mashehe wa Kidua. Mashehe waliokuwepo wao katika mataifa hayo unakuta ni mashehe kutoka India, Bombay, kutoka Mumbai, kutoka Pakistani, ndio wamejaa huko. Na unamkuta mtu Mwafrika akienda saa nyingine kwa hao mashehe wanamsabote, kwa sababu wale ni mashehe ambao wamepelekwa na Wahindi, wamepelekwa na Wapakistani wanaoishi katika hayo mataifa. Ni mashehe wao ambao wameenda kufundisha watoto wao ili kuwasaidia. Ndio maana nasema nyinyi ambao ni Waafrika mnazungumza Kiswahili, mwe mnajiorganize, mnakuja huku kwetu Tanzania, tafuteni walimu wa madrasa, nendeni nao ili waende wakafundishe madrasa watoto wenu, kwa sababu watoto wanakuwa na maadili ya kizungu zaidi, kiasi cha kwamba hata kama mama akizidiwa usiku anaumwa maradhi ya kijini, mtoto hajui kusoma Qur'ani, mtoto hajui kusoma Rukia, mtoto hajui kusoma hata Kul Huwallahu, mtoto hajui kusoma hata Alam Nashraha.
Mtoto anashindwa kusoma.
Atasaidiaje ikiwa mtoto anadili zaidi na mambo ya kizungu kuliko mambo ya kimungu? Dili kote na kote, manake mtaweza kusaidiana na wala hamtokuwa na mashaka wala mutashabihati katika kuwa na wasiwasi au kutapeliwa, kwa sababu siku moja mtu mmoja yuko Marekani, mama mmoja yuko Marekani, yuko katika jimbo la Michigan, akanipigia simu akaniambia, Sheikh Sharifu Majini International, mimi bwana nimekupigia, kuna baba mmoja mpaka sasa hivi ameshanichukulia zaidi ya dola 15,000 kwa mkupuo, sio zote kwa pamoja, yani nusu kwa nusu.
Naam. Yuko huku Tanzania?
Yuko huko Tanzania, naye anajiita babu mzee nani, sijui sitaki kumtaja jina lake.
Ndio.
Nikamuuliza hiyo hela akakuchukuliaje? Akanambia bwana amenichukulia kwanza, kaniambia ninunue sanduku kubwa niweke kwenye kabati, na lile sanduku ndo atakuwa anatuma majini mule, wawe wanakaa wana control maisha yangu. Kwenye lile sanduku nimeambiwa niweke hela, lakini kila ninapoweka hela kwenye zile sanduku, ikifika kila mwisho wa mwezi naambiwa sasa hizo pesa zitoe zitume Tanzania ili majini wazifanyie nini kazi. Lakini sasa shekhe, nimekuja kupiga hesabu mpaka leo nimeshatapeliwa dola 15,000. Maanake alikuwa asemi kutapeliwa, nimeshachukuliwa dola 15,000.
15.
Hivi ni kweli majini wanachukua hizi pesa? Lakini mbona maisha yangu naona yanazidi kuwa magumu na yanazidi kuwa haribika. Yuko Michigan, Marekani. Nikamwambia mama, kwani una imani na hivyo vitu? Akanambia hapana shekhe, mimi naogopa kwa sababu mwisho kaniambia nimtumie dola 20,000 la sivyo ataniua. Sasa najiuliza tiba gani tena mimi nilikuwa nataka kutibiwa, tena yule mtaalamu ananitishia mimi aniue.
Natishiwa mimi sasa
Sasa nimekuja kwako shekhe ili unikomboe, kwa sababu anataka awachukue watoto wangu wawili na ninawapenda na asije akanidhuru. Nikamwambia basi inshallah nipe baada ya lisali moja nipigie. Yule mama hata lisali moja ikufika akapiga anatetemeka video call.
akapiga.
Nikamwambia sikiliza, usikate simu hiyo video call, nenda mpaka kwenye kabati, fungua lile kabati nionyeshe.
Nione.
Akaenda mpaka kabati, akafungua lile kabati, akanionyesha. Nikamwambia shika hilo begi, alafu sema maneno haya, bismillahir rahmanir rahim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, mlani shaitani, alafu fungua. Akafungua lile begi, kufungua lile begi akakuta ndani. Nikamwambia hesabu. Alipohesabu akakuta ana dola 7,500. Nikamwambia hizo dola 7,500 si ulikuwa unaweka mwenyewe? Akanambia ndio baba, na hizi mwisho wa mwezi huu nilikuwa nampelekea. Akanambia kwamba tumegombana kwamba anataka dola 20,000, nisipomtumia ataniua mimi.
Ataniua.
Kwa hivyo hizi zilikuwa 7,000 na mimi ninadunduliza mpaka nakopa, mpaka nimeuza, mpaka nimeingia madeni. Nikamwambia mama, sikiliza, hizo dola 7,500 nenda kahifadhi benki, mimi nitumie sadaka yangu dola 200. Hizo nenda kahifadhi benki. Ukishahifadhi benki nitakufanyia kisomo cha siku 3, nenda kamblock huyo tapeli, usiwasiliane naye tena, endelea na maisha yako. Na mpaka leo yule mama anaendelea na maisha yake na anafurahi. Na mwezi wa Ramadhani huu kanitumia pesa, kaniambia shekhe, nenda kanunue tende. Kwa hivyo watu wanatapeliwa na baadhi ya watu. Tena saa nyingine kutapeliwa, wanatapeliwa mpaka na baadhi ya watu wenye kujua dini, wakiwa wataalamu mashehe, wakiwa wataalamu maustazi, wakiwa wataalamu waganga ambao wamesajiliwa, wanaamua kuwa tapeli. Kwa sababu unapomtanguliza Mungu mbele, unapomweka Mungu mbele, huwezi kuwa tapeli, huwezi kumfanyia mtu kitu kibaya, huwezi kumdhuru mtu, Huwezi kumfanyia mtu mabaya, utakuwa mtu wa istikama, na kile unachokichukua utaridhika nacho. Kikiwa kikubwa utakipata, kikiwa kidogo pia utakipata, kwa sababu unayemfanyia akiwa na mambo makubwa zaidi itabidi akupe kikubwa, ikiwa na mambo madogo zaidi itabidi akupe kidogo.
Na kikiwa kidogo pia utakipata. Nakupe kidogo.
Ndivyo maisha yalivyo. Haiwezekani mimi wewe una dili la dola bilioni 1 alafu eti nikufanyie dua unipe mimi dola 500. Hiyo dola 500 yako kaa nayo tu, mimi usinipe.
Mtazamaji wa Mtoro TV na Sheikh Shariff Majini International TV, kwa pamoja tukiwa tunashirikiana, nimekuletea leo kwako tiba na namna zake kutoka kwa mtaalam doktori huyu hupenda kumuita hivyo Sheikh Shariff Majini International, kutokea katika kituo chake cha tiba pale Mabibo jijini Dar es Salaam. Leo tuko nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, niko hapa na Sheikh wangu, kwa namna moja ama nyingine tumeweza kuleta haya. Sheikh, neno la mwisho kwa kumalizia kwa sasa, umesema namba zako ni mbili tu, ili wakupate sasa, labda namba ya kawaida na namba WhatsApp, na nini akifanye mtu ili kuwasiliana na wewe moja kwa moja, aidha kwa kuona au kwa namna iliyo nzuri asiweze kutapeliwa.
Naam. Mimi kuna mambo mawili. Kwanza, endelea kufuatilia YouTube zangu zote ambazo ziko katika Sheikh Shariff Majini. Endelea kuzifuatilia zote, utakuta namba za simu ni hizo hizo. Na endelea kunipigia kwa video call. Ukishanijua utanipigia kawaida, maana yake utakuwa tayari umeshapata imani.
Naam.
Unapata imani, maana yake unajua kwamba huyu ndiye mlengwa zaidi. Lakini tuwe na imani zaidi, haswa watu wanaoishi nje ya nchi, kwa sababu uliyekopo nje ya nchi unaishi labda Ujerumani vijijini huko, au Ufaransa vijijini, au Marekani vijijini mashambani. Umetapeliwa na mtu huku, huna uwezo wa kuja Tanzania leo wala kesho. Kuja kwako Tanzania wewe ni kila baada ya miaka 5 au kila baada ya mwezi wa 12. Ni tofauti na mtu ambaye yuko Tanzania ambaye akitapeliwa ataenda mpaka jeshi la polisi, ataenda mamlaka ya mawasiliano kule Tanzania, ataipeleka ile namba.
Anatembea kila siku. TCRA
Namba imesajiliwa, hata kama imesajiliwa kwa jina la mtu mwingine, lakini hiyo namba kuna watu pia atakuwa anawapigia simu, maana yake anayekutapeli atapatikana. Kwa sababu hii namba mimi nitakutapeli wewe, nitaizima, lakini kuna watu ambao mimi nawasiliana nao wa karibu kwa kutumia namba hii. Wale watakamatwa wote. Wakishakamatwa wataulizwa hii namba ilikupigia ukoje nayo. Kuna lazima mmoja katika wanne ambaye anamjua.
anamjua,
Akishamjua polisi watafanya kazi yao, wataenda kwenye ile nyumba husika, atakamatwa yule mtu, pesa zako atakurudishia. Tena wako watu ambao wanasajili mpaka kupitia jina, mtu anaandika Sharifu Majini. Maana mpaka nawaulizaga hawa wanaosajili vitambulisho, unasajiliji mtu kwa jina ambalo unajua sio lake?
wakati kitambulisho hicho hana
Lakini tunashukuru serikali yetu tukufu sasa hivi imeamua kuweka usajili mpya mzuri wa alama za vidole. Maana yake unapoweka alama za vidole, huyu ambaye ameweka alama ya kidole pale, lazima kuna sehemu nyingine atakuwa pia ana jina la asili na kupatikana kwake ni pepesi, kwa sababu ikishaingizwa fingerprint yake ile rekodi inakuja pale, wanajua kwamba huyu ni fulani, na sistimu hiyo mpaka Marekani ipo. Ndio maana Marekani na manchi ya Ulaya kumkamata mtu ni vyepesi mno. Yaani mwizi akishika tu mlango, akija tu wakichukua ile eneo, mkono washaupata, wakiweka kwenye vipimo vyao, ikienda kujisearch, jina la yule mtu linakuja hapa. Lakini mimi nawaambia watu wa nje ya nchi wasimuamini kila wanayemuona YouTube. Mfuatilie mtu ujiridhishe, wiki 2, wiki 3, wiki 4, kwa sababu kuna mwingine anakufanyia, anakwambia atakufanyia dua, kumbe akufanyii dua. Shemzia bwana, mimi nimekutumia milioni 1 nifanyie dua, kumbe ufanye dua. Inatakiwa unapochukua mtu kitu cha mtu ufanye kazi inayostahili. Hii italinda heshima yetu. Na leo mtu unapofanyiwa kibaya, hii Masjidi Mtoro Online TV ambayo wewe mwandishi mkuu, mkurugenzi namba zake ziko pale, unapiga simu, bwana mkurugenzi, kuna mtu katika kipindi chenu anarekodi hapo, kanitapeli mimi kiasi fulani. Watu wanamjua kwamba ala, kumbe fulani ndo ametapeli.
fulani.
Basi nyinyi Masjidi Mtoro mnatoa tahadhari kwa dunia, na zile video zake mnazifuta kwenye YouTube kwamba huyu mtu kumbe anaichafua Masjidi Mtoro kwa ajili ya nini? Kutapeli watu.
Taibu
Umeelewa vizuri? Ambaye atakuja kwenu nyinyi. Ndio maana mimi kwenye YouTube yangu nitakaye muingiza, maana yake lazima nitakuwa na muamini. Na nyinyi mna imani kila anayerekodi kwenu maana yake lazima mnamuamini. Lakini tunaweka angalizo kwa sababu dunia imebadilika.
kabisa.
Watu wanataka tiba, kutibiwa, watu wana maradhi nje ya nchi, watu wana mashida. Mfano mimi na mwaliko hapa kwenda Ulaya, na mwaliko kwenda Uingereza, corona ndio iliharibu. Na wagonjwa wasiopungua 190 ambao tayari wamejiorodhesha.
Na wameshachukua apartment kwamba Sharifu Majini akija atafikia hapa kwa ajili ya visomo usiku na mchana na visa ya miezi mitatu ili nikae London, tena London mjini, sio nje ya mji kwamba Manchester au Birmingham, ni pale pale London mjini. Ni kwa sababu watu wamekuwa na imani na mimi, na nina imani baada ya corona kuisha, kipindi kifupi kijacho, nchi zikishafunguliwa, ziara yangu ya kwanza itakuwa ni katika nchi ya Uingereza. Ilikuwa niende Nairobi nikakansel kwa sababu Nairobi corona bado ipo.
Naam.
Lakini sasa nimeona nipo Tanzania na ninaendelea rasmi na visomo vya kila Jumapili ambavyo watu tunawaunganisha, na inshallah siku za usoni, siku zijazo tutakuwa na vipindi vya live kupitia Masjidi Mtoro Online.
Tayib, tayib.
Kwa mwezi tutakuwa tunafanya labda mara mbili mara tatu, watu watufuatilie hapa Masjidi Mtoro Online, na watakuwa wanatupigia simu ili kutuuliza namna ndoto zao wanazoota na namna gani tunaweza kuwatafsiria ili waweze kupata faida zao.
Tayib. Mtazamaji wa Mtoro TV na Sheikh Sharif Majini TV International, kwa pamoja tukiwa tunahitimisha hivi, tuko ndani ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sheikh, tunarudi Dar es Salaam na tuendelee majukumu na tuko katika mwezi huu wa Ramadhani. Dua zinakuwa zinaendelea. Je, tu baada ya kumaliza mfungo wa mwezi wa Ramadhani, una jambo lolote Sheikh, tuone kwako pale Mabibo?
Baada ya kumaliza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wakae mkao wa kula, tutashusha dua ya ngamia ambayo haijawahi kutokea.
Naam.
Dua ya ngamia tuiacha hapo hapo.
Tuiache hapo hapo. Mtazamaji wa Mtoro TV na Sheikh Sharif Majini International TV, basi subscribe Sheikh Sharif Majini International Online TV, lakini pia fuatilia vipindi kadha wa kadha kupitia hapa Mtoro TV. Jambo kubwa linakuja, dua hii ya kichinjo. Atachinjwa ngamia lini, wapi, siku gani? Basi endelea kufuatilia hivi ambavyo nimekutajia. Nikushukuru kuweza kuungana nasi kwa pamoja. Mgeni wangu leo alikuwa ni Sheikh Sharif International ama Sheikh Sharif Majini International kutokea pale Mabibo jijini Dar es Salaam. Mimi ni Sheikh Mungia wa Mtoro TV. Kwa pamoja nasema ahsantum wa billahi taufik.
Sheikh Sharifu Majini, elimu kwa wote.
Dalili ya kwanza ya mtu ambaye amesibiwa na majini ni kuota anafanya tendo la ndoa, kuota unakula nyama za msukule, kuota majinamizi, unakabwa, na ukiwa una nuksi katika maisha yako ni moja ya dalili kwamba wewe una majini. Na ukiota kwamba wewe kazi upati, ukai na kazi, ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiota muonekano wako au ukijiona muonekano wako sio mzuri, upendwi na watu, ni dalili ya kuwa na majini. Na kuota kuto kupata mimba, mimba kuharibika, kuto kupata period, period kuongezeka, maumivu makali chini ya kitovu, maumivu makali ya tumbo, period kupitiliza miezi miwili mitatu, ni dalili ya kupata majini. Na kama unaua watoto wachanga ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiona kazini cheo upande, elimu yako nzuri, umegraduate vizuri, unachukiwa na wenzio, dalili ya majini. Na ukiota wewe una hasira au kikaa una hasira mara kwa mara kazini au nyumbani, unapiga watoto, kuwa na hasira na watu, biashara, madukani, sehemu mbalimbali, ni dalili ya majini. Ukiona usingizi upati, msongo wa mawazo, ni dalili ya majini. Lakini ukiwa pia hujaoa au kuolewa na umekaa muda mrefu na swala la kuoa au kuolewa ulitaki, ni dalili ya majini. Na kama unataka dua ya uhakika dhidi ya kujikinga na maradhi haya ya korona na maradhi mengineyo, haya yapo, yatapita na yatakuja mengine zaidi na zaidi. Kama utanifuatilia katika YouTube yangu, andika Sheikh Sharif Majini, Facebook Sheikh Sharif Majini, Instagram Sheikh Sharif Majini. Sina ukurasa wa Twitter, nifuatilie katika mitandao hiyo ya kijamii. Namba zangu 0715 58 15 52 na 0754 58 15 52.